Hello guys, this is MIKEANN'S Commentaries. Guys, I want us to watch and listen this powerful message to William Samoei Ruto. Like, is an old man, like 20 and 86 years old woman, giving William Ruto a signs of warning and a signs of comes 2027, William Ruto cannot win the votes at all, at all. So watch please until the end, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on this picture or video.
Kwa majina naitwa Mama Tatu Mwange. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Ni mkuzo wa Mombasa na ni mzeeka wa Changamwe. Mimi nikiingilia Bwana Ruto, mimi hivi sasa ni hapa nilipokaa na muhurumia Ruto. Ruto hivi sasa amekonda sana, mwambieni apumzike asije akachukua na high blood pressure. Tutakuwa naye sambamba. Huo ni mwanzo tu, bado. Wasimwite Kalonzo ni kiwete. Kalonzo ni mwanamume ambaye amejikamilisha. Na sisi Wakamba tuko wengi, asing'ang'anie Kisumu, wenye Wajaluo kidogo, wengine wametuoa, watarudi kwa Wakamba. Mimi nakwambia mwananchi, nakufahamisha tena nikwambie, hiki kiti chaenda na Wakamba. Mwacheni kudanganyana, wacheni kuulizana. Nilikwambia, nikakueleza, nikakufahamisha, mtoto wa Kimijikenda, unda chama chako cha Mijikenda, wacha kuwa mtumwa. Na hutaki kusikia. Wewe wataka kimbelembele, wataka ukubwa. Ukubwa utapewa na nani? Ikiwa wao hawatoshi, watakupa wewe? Kwa hivyo mimi nitasema hivi, sisi kama Wakamba, kama chama cha Wiper, kama chama kilichodumu, kisicho na uoga, kilichounda serikali, kilichopandisha mlima wa Kenya, kikaeka bendera Kenya, na kama kilizuia vita Changamwe ikipinduliwa na Raila na Jaramogi Odinga Odinga. Mimi nawaambia Waluo muliko hapa, hata wale wa Kisumu, hakuna siku mtakuwa marais. Hilo jambo eka tiki. Mulikosea Kenya.
Alo, media, nadhani hiyo utainini?
Naam.
Kwa sababu hairuhusiwi hiyo.
Hairuhusiwi. Yaani nimetaja. Na nikitaja Haya, Nikisema ODM.
Epuka jamii. Epuka jamii. Haya, sawa.
Nyinyi ODM msifikirie kwamba mtakupata nafasi ya urais. Huyo Bwana Ruto anawakejeli, hatawapatia nafasi yoyote. Haja yake atakapite auze idara. Mpaka sasa ameingilia mahospitali ya kibinafsi, atakuja Mombasa aingilie Pandya, Aga Khan, Mombasa Hospital. Kwa hivyo sisi tumekaa chonjo, twangojea tarehe na siku, atajua Wakamba tulizaa mapacha watatu watatu kwa pamoja. Asanteni.
Kitu kimoja, tuwe na discipline. Ukitaja rais, is a president of the Republic of Kenya, aliapishwa. Usitaje jina la mtu Bwana Ruto ni dharau. Sisi kama senator hapa ni mheshimiwa. Mama Tatu pia ni mheshimiwa. Usimwite mama, mheshimiwa Tatu. Anawakilisha watu. Kweli urongo? Lakini sasa tunaelimishana. Ukienda nyumbani, unajua Mzee Doria ameongea. Mada ni moja, nitaongea tu. Mtu amesema presidenti tena anaifanya mada. Anakwenda wilaya nyingine siku moja, nyingine anakwenda siku 8, nyingine siku 4. Ni kwa ajili gani? Hiyo pia ni swali la kuuliza mtu kweli jamani. Wewe ufikiri rais akilala Mombasa, ufikiri raha ngapi tunapata? Juzi ankuja Mombasa, unajua raha ngapi watu wanapata?
Kama uko kwenye listi, shauri yako. Au sio bwana? Ulipata mchele wampata, au sio bwana? Wote wampata. Sasa rais akiwa mahali ni mlo. Watu wa Kakamega walioko Mombasa, poleni sana mko Mombasa. Wale walio Kakamega kule wanajua faida ya rais. Siku ngapi? Siku 8. Ai, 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 ai. Watu wakunywa chang'aa huko. Ai. Hata kama uchaguzi ni kesho, mtatiwa maji. Watu wa Bungoma wanafurahi rais kwa kule.
Godoro kidogo. Yaani watu waoga hawali mchele mpaka rais aje ndio watu wale mchele. Ama una uzoefu mazuri gani?
Watu wa Mombasa kwa mchele namba 1 ni mzee. Maendeleo hayo. Chakula. Watu wa Kakamega sukari yao inaangaliwa. Kakamega kuna shida na Kisumu na bado Kisii kidogo. Lakini huku Lake Basin yote hii huko mabwana siwaambii kitu. Niliwaambia huyu jamaa ni player. Kalonzo ni mzuri mwanangu, lakini atakanyangwa, atavunjwa mguu kabla half time, itakuwa tabu. Mungu abarikie.
Mimi ningependa kuanza na msemo ambao unasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Order members, order members. Tumsikize mheshimiwa in silence.
Ametafuta mahali anaweza danganya watu na Singapore. Na akapiga darubini akaona ni Western na Nyanza. Hapa nikiwaambia mambo ya Singapore watakubali. Na ndio mnaona Ruto anakesha kule. Na ametafuta foot soldiers wa kumsukumia ajenda ya Singapore. Kwa hiyo mtu ambaye bado ako kwa usingizi kwamba William Samoei Ruto is a two-term president, you have to wake up. You have to wake up. For a very long time, hao watu ambao wako loud na hii two term walikuwa very loud na Raila ndio wakituambia gini wasekao. Walikuwa wanasukuma gini wasekao. Ikifika siku ya kura ndio wamelala. Ikifika siku ya kupiga kura, kura zinahesabiwa, 800,000 hazikupigwa, zimelala. Sasa saa hizi ni nini huyu Ruto atawafanyia ambaye yule Raila kijana wenu angewafanyia? Mjitokeze wote mpigie kura. Hapo bado hatuelewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kusema hivi. Tuache kudanganyana na kupakana mafuta hapa kwa mgongo wa chupa. Kudanganya Ruto kwamba ni one term. Unatuhesabia vitu sijui nini amefanya. Mheshimiwa Ochieng, mpaka wa leo kuna dry port Embakasi kama hujui. Dry port has been there. Uhuru hakuhamisha port, alipeleka dry port Naivasha. Na Mheshimiwa Ochieng, the largest hustling community in Naivasha ni sisi bado Wajaluo kama hujui. Ni sisi bado Wajaluo. Pale Naivasha wavuvi bado ni sisi. Kama hujui, you are here in Mombasa with no information, you want to cheat us here. Mheshimiwa Speaker, tukizamia mambo ya Nairobi Hospital.
Mheshimiwa, chukua information kutoka kwa wewe Ochieng ambao umemng'ata.
Mheshimiwa Spika, nasikia ndugu yangu anasema pale Naivasha wavuvi ni Wajaluo. Hiyo ni ukweli ya mambo. Sababu gani? Nafikiri wale ambao wanajua siri ya samaki ni Wajaluo. Kwa sababu gani? Lazima uweze kuniambia ati Wakikuyu watakuwa wanajua mambo ya samaki. Wajaluo ndio wanaelewa mambo ya samaki. Kwa hivyo haujakosea. Wavuvi lazima sisi ndio tuwafundishe kuhusu samaki.
Asante kwa kuconfirm kwamba hiyo port kupelekwa kule pia mlibenefit. Mheshimiwa Spika, nikiongea mambo ya Nairobi Hospital, kuna mheshimiwa anasema, nimesikia akisema hapa kwamba the previous president walikuwa patron Nairobi Hospital. That's a very big lie. The first president kukuwa patron Nairobi Hospital ni William Samoei Ruto. Ni William Samoei Ruto. The other senior politician kuever kuwa patron ya Nairobi Hospital alikuwa ni Stephen Kalonzo Musyoka. So mheshimiwa, tukiraise question kuhusu patronage ya William Samoei Ruto, kuna mheshimiwa aliwaambia hapa, hii Nairobi Hospital for the first time tunasikia issues na Nairobi Hospital, issues na management, issues ya kutaka ihamishe kutoka kwa management ili hivi members irudi kwa shares. Na sisi tunajua William Samoei Ruto rais wetu, tunamjua na shares. Tunajua William Samoei Ruto na shares.
Sio mtu mgeni kwetu na mambo ya shares. Hapa Bamburi alitupumbaza, Bamburi Cement alitupumbaza, ni Mtanzania, regional investor. Tunajua hiyo regional investor ni nani. Nation ametupumbaza, ni regional investor, akachukua Aziz kama face. Tunajua the finances behind him ni nani anapeana. So if we raise questions about Nairobi Hospital, si ati ni siasa. This man, our president, we've tried him na tumemjaribu tukaona huyu jamaa, huyu mheshimiwa sio mtu wa kuaminika na mambo na management ya makampuni. We cannot trust him. There's so many companies we had here.
Mheshimiwa, wind up, wind up kidogo, time ndio hizo zina.
Thank you, mheshimiwa. As I wind up. Makampuni ambazo tumeona zilikuweko zina exist before Ruto, today they are in the hands of private entities. They've been privatized. KPC, a public company, saizi Museveni ndio biggest shareholder. Bamburi Cement ndio hiyo imeenda Tanzania. Allegedly imeenda Tanzania. Nation Media imeenda Tanzania. Kenyans, you are on your own today. And you better make the right decision kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. 2027, kama wewe ni kijana kama mimi na hauna kura, tafadhali chukua kura. Lengo ni moja.
Haya, mheshimiwa, malizia.
Lengo ni moja. William Samoei Ruto atakuwa kwenye vitabu vya historia ya nchi hii kama kuwa rais wa kwenda one term. Nimemalizia hapo.
Asante.
Okay, welcome back. This is MIKEANN'S Commentaries. If it is your first time, please, I want to repeat, remember to subscribe, to like, and to comment on the video. For my returning viewers, God bless you so much for your great support each and every time. God bless you so much. So guys, I always say that things is not easy. Things in ground is coming harder and harder each and every time. Now, let us talk fact. This is an old woman from Mombasa giving William Ruto a signs of failing comes in 2027. Na amemweleza wazi ya kwamba William Ruto huenda asipobadilisha mikakati anaweza kuazimia patupu itakapofika mwaka 2027, kwa sababu anasema kwamba ile trust ambayo watu walikuwa nayo kwa President William Ruto imetoweka asilimia kubwa zaidi, na ndiposa aweze kurudisha hiyo uaminifu kwa watu itamgharimu sana, kwa sababu hasa watu wakisha kishika kile ambacho wanakiona ni vigumu sana kutoa kwenye akili yao ili uwape kile ambacho wewe unawaza. So that mama amesema ya kwamba watu walipea William Ruto kura na walimpea wakijua kwamba end of the day William Ruto atafanya yale ambayo alitaka na ayafanye, but imekuwa like ni vigumu kwake kutekeleza yale ambayo aliyataka kutekeleza, na as we are talking ni kama watu ama ni kama people are giving up ama wamesha give up with our presidency and with our government at large. And like amemweleza kwamba abadilishe strategic. Well, okay, kuna day nilisema kwamba William Ruto is not bad, is a very good president, but the problem is that those are who surrounding William Ruto. Yes. So like mambo kwa ground ni magumu. Hata William Ruto mwenyewe anajua kwamba kwa ground amekataliwa totally, na sijui atafanya nini ku make sure kwamba amerudisha that trust ambayo watu walikuwa nayo kwake, kwa sababu hiyo trust ilienda, na ndio hiyo trust irudi itamgharimu ama itahitaji afanye zaidi awe na nguvu za ziada. Umenipata? So hapo ndipo unasikiangu unasema kwamba pull up your socks, because huyo shosho amesema kwamba asipojipanga vizuri comes 2027 atafail, atashindwa.
Na ukiangalia hata analysis venye zinasema, inaonyesha kwamba ratio ya William Samoei Ruto imerudi chini kwa asilimia kubwa sana, na sasa imekuwa like hakuna mtu anamuamini, hakuna mtu anamhitaji, hakuna mtu anamsikiza. That's why unasikia kwamba like sasa imefika mahali anatumia pesa ku make sure kwamba amerudisha ile trust ya watu, whereby imemlemea hata yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe anajua kwamba imemlemea. So guys, if you are watching me, ikiwa tunanitazama kwa mara ya kwanza, please subscribe, like na comment. Like to video ili usupport kazi ya yenye nafanya kwenye mtandao. So guys, tukirudi tukiendelea kwa uchambuzi, utapata kwamba William Ruto hakujua things itakuwa venye imekuwa. Alijua wakiimpeach Gachagua atakuwa bado venye ako. Like imemletea that thing imemletea pigo kubwa sana kwake. Like sasa hiyo ndio imesababisha apitie haya magumu ambayo anayapitia, kwa sababu Gachagua alikuwa amejua siri zake zote, na Gachagua sasa anaenda akizichambua those secrets ambazo William Ruto alikuwa nazo, na ndiposa utaona kwamba imefika mahali kwamba sasa William Ruto anashindwa atakimbilia wapi, atamwamini nani, atafata maneno ya nani? So guys, if you are watching me for the first time, please remember to sub, to like and to comment. Thank you. God bless you. Who will save William Ruto?